الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuruni Mola wetu jalla, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila hali, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa afya na siha ambayo Mwenyezi Mungu ametupa bila kumuomba. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu ndugu zangu, kwa sababu neema anazotuneemesha nazo Mola wetu, lau tutaketi tuanze kuzihisabu moja baada ya moja, tutashindwa kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kadhalika tumsalieni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukithirisheni kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye leo twajifakhiri kwamba na sisi ni Waislamu, leo twajifakhiri kwamba na sisi tumeokoka kwa sababu yake yeye mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la mwisho, tuhusianeni kumcha Mola wetu jalla jalaluhu na kujikinga na yale aliyoyakataza, kwani wenye kufaulu hapa duniani na akhira na watakaoendelea kufaulu hapa duniani na akhira ni wale wamchao Mola wao jalla jalaluhu na kujikinga na yale aliyokataza. Ndugu zangu Waislamu, katika Qur'an Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ametugawanya sisi katika makundi matatu, na kila kundi katika haya makundi matatu ni zuri. Kila kundi katika haya makundi matatu litaingia peponi. Kila kundi katika haya matatu litapata rehma ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kuna watu katika waja wetu ambao tuliwarithisha kitabu, na hao watu ni watu ambao sisi tumewachagua. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua kwa akawajaalia wao watarithi kitabu, nao si wengine bali Tumechaguliwa. Wewe kwamba umejaaliwa katika umma huu mfuasi wa Bwana Muhammad, hiyo haikuwa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu amekuchagua kwamba na wewe uwe katika umma huu, uwe miongoni mwa wenye kukirithi kitabu kama alivyotuambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kukirithi kitabu tumegawanyika makundi matatu. Kuna kundi Mwenyezi Mungu ameliita dhalimun li nafsihi, kundi ambalo limejidhulumu lenyewe nafsi yake. Kundi la kwanza, kundi lililojidhulumu lenyewe nafsi yake ni kundi katika sisi sisi tuliorithi kitabu, ni kundi katika sisi sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatizo la kundi hili ni kwamba lilikuwa likifanya mambo ya kujidhulumu nafsi yake. Mtu yuko katika saumu mathalan, lakini ndani ya saumu hiyo hamalizi kusema urongo. Huyu kajidhulumu mwenyewe. Yuko ndani ya saumu mtu, lakini ndani ya saumu hiyo hawezi kuepuka kusengenya. Huyu kajidhulumu mwenyewe. Yuko ndani ya saumu mtu, lakini akaipatia nafasi simu yako ataiiba. Huyu kajidhulumu mwenyewe, dhalimu linafsi. Amefunga, lakini kuna mambo ambayo ayafanya ajidhulumu nafsi yake. Kwa bahati mbaya haelewi kwamba ajidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ambaye hawezi kuacha urongo, ambaye hawezi kuacha urongo, hawezi kuacha kuyafanyia kazi maneno ya urongo, hawezi yeye. Yeye ameumba urongo kichwa mpaka maguu. Basi Mtume asema Mungu hana haja mtu huyo na somo yake, haina haja ajisumbue akae na njaa, kwa sababu ameshajidhulumu mbele ya Mwenyezi Mungu, hapati kitu chochote. Lakini pamoja na kuwa amejidhulumu, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ataingia katika pepo ya Mola wetu Jalla Jalaluhu. Kundi la pili, Qur'ani imeitaja wa minhum muqtasid, wengine hawajajidhulumu lakini wako pale katikati pale, yani kwenye dhulma hawako na juu ya pale pia hawako, wako hapo katikati. Minhum muqtasid. Muqtasid ni wale ambao wakifunga mashallah wanajizuia kusengenya, wanajizuia kusema urongo, wanajizuia na yale yote yaliyoharamishwa, lakini maskini hawawezi kuyafanya yale ya kuwapandisha daraja. Yaani mtu ana saumu, kikubwa alichokifanya hataki kusikia masengenyo, kikubwa alichokifanya hataki kusema urongo, kikubwa alichokifanya hataki kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwangalia hana sunna, hana kusoma Qur'an, hana sadaka. Yaani yeye amejitosha na kule kujizuia tu, kuzidisha upande wa huku hakuna, ametoshekana kuzuia. Kwa hiyo anapoacha kusengenya, anapoacha kusema urongo, yeye huona saumu yake imeshaiva, kumbe ameacha mengine ya kuivisha zaidi. Ameacha kusoma Qur'ani, ameacha kutoa sadaka. Hawa ni muktasid, wamebakia pale katikati, chini hawako na wala juu hawajaenda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha. Mtume asema, idha sumta, utakapokuwa umefunga, falyasum sam'uka wa basaruka, basi hakikisha hata masikio yako pia yamefunga, yako kwenye swaumu. Macho yako pia hakikisha yako kwenye swaumu. Usiliache tumbo tu kwenye swaumu. Tumbo ndio lina njaa, lakini macho yanatizama, masikizi yanasikia. Fanya kila kitu, macho pia yawe ndani ya saumu, Masikizi pia yawe ndani ya saumu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wapanda daraja, wewe waenda juu. Mtume asema waliyakuna alaika waqaru siyam, jilazimishe uwe na utulivu, utulivu ule wa watu wanaofunga. Waliyakun alaika waqaru siyam wala taj'al yawma sawmika ka yaumi fitrika. Mtume asema usiilinganishe siku unayofunga na siku unayokula. Siku unayofunga iwe tofauti na unayokula isilingane na ile unayofunga, zisiwe zote zinafanana. Kwa hiyo muktasid ni wale ambao kwenye mambo ya juu hawajaenda, amebakia katikati. Kwa hiyo amefunga, mashallah, hasengenyi, hateti na mtu, hana maneno, lakini na mambo ya kheri mengine hana. Hana sunan, hana qiraatul Qur'an, hana sadaqat, hana kuamrisha mema, amejitosheleza na lile moja la kufunga na kujikataza na yale yaliyoharamishwa. Huyu twamwita ni mtu katika wale muktasid ambao bado hawajafika daraja ya juu. Daraja ya mwisho ambayo Qur'an imeitaja ya tatu, sabiqun bil khairat. Kuna watu ambao wanashindana katika mambo ya kheri. Sasa hawa ndio waliofika daraja ya mwisho. Ukiangalia wanaosali sunna utamuona yuko ndani. Ukiwaangalia wanaotoa sadaka utamuona yutoa. Ukiwaangalia wanaosoma Qur'an utamuona yusoma Qur'an. Wenye kuamrisha mema na kukataza maovu yuko ndani, yuamrisha na kukataza. Pamoja na kuwa yale yaliyoharamishwa anajikinga nayo, kadhalika na ana mengine ya ziada ambayo wengine hawana. Anashindana katika mambo ya kheri. Akiangalia amemwona mwenzake ameshika Qur'an, amemaliza juzu mbili, asema mimi sikubali, mimi mpaka niongeze ya tatu. Hawa ndio sabiqun bil khairat, ambao washindana katika mambo ya kheri. Haya makundi matatu ndugu zangu, dhalimun li nafsihi, muqtasid, sabiqun bil khairat. Makundi yote matatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu atayarehemu na wataingia katika pepo yake Mola wetu kwa rehema zake, kama Qur'an inavyotuambia. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Alama ya kuwa haya makundi matatu yataingia peponi, Mwenyezi Mungu asema baada yake, jannatu adnin yadkhulunaha, wataingizwa katika mabustani, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, watapambwa vikuku vya dhahabu, watapambwa lulu, walibasuhum fiha harir, na baada ya yote bado watakuwa wakiveshwa mavazi ya harir. Waqalu, hapo watasema kumwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Wako ndani ya pepo sasa. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Mwenyezi Mungu amebainisha kuwa kwa rehema zake makundi yote yataingia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tuliokirithi kitabu ni sisi, na dalili za kuwa sisi ndio tuliokirithi kitabu ni nyingi zisizo na idadi. Na katika sisi tuliokirithi kitabu kuna ambao wako katika daraja za juu, walillahi alhamdu, na Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kuna ambao wako katikati juu hawajafika, na kuna ambao wako daraja za chini kabisa, bado hawajafika katikati wala hawajapanda juu. Makundi yote matatu yawe Tulikuwa tukiulizana Ramadhani ni lini, leo twaulizana Idi ni lini, kumaanisha kuwa Ramadhani tayari tunaiaga. Swali liliyoko katika makundi yote matatu ni kitu gani ambacho cha tulazimu tukifanye wakati huu ambao twauaga mwezi wa Ramadhani? Tutaiagaje Ramadhani? Mambo gani yanayotulazimu tushikane nayo katika huu wakati ambao twauaga mwezi wa Ramadhani? Sisi tumekusanya takriban mambo sita, na wakati ukiwa utatosha tutaeleza moja baada ya moja, ikiwa hautotosha tutayakata. Jambo la kwanza, ndugu zangu, ambalo la tulazimu tushikane nalo katika huu wakati ambao twaaga mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza, tuiage Ramadhani kwa ibadat, kwa taat, kama namna tulivyoipokea kwa ibada na kwa angalia Ramadhani ilipoingia, ibada zimekuwa nyingi, hazikuwa nyingi? Zimekuwa nyingi. Taa zimekuwa nyingi, hazikuwa nyingi? Zimekuwa nyingi. Basi katika kuiaga Ramadhani tuiage namna hiyo hiyo. Sisi pamoja na masikitiko makubwa, Ramadhani yaisha na sisi pia twaisha. Ramadhani ilianza watu, Ramadhani ya kwanza msikitini tuko watu 1000. Ramadhani kwenda leo tuko Ramadhani 28, salatul isha itaswaliwa na watu 8. Tukifika Ramadhani 29, salatul isha itaswaliwa na watu 9, itaswaliwa na idadi ambayo sio ile ya nyuma, kuonesha kuiaga kwetu Ramadhani huwa tukiaga kwa kuzipunguza ibada, wakati twatakiwa tuiage kwa kuziongeza hizo nini ibada. Itakuwa tumejenga, mwisho tutabomoa. Qur'ani imetupa mfano wa mwanamke. Qur'ani inatuambia wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msijifananishe. Kuna mwanamke zamani alikuwa akikusanya wanawake wenzake, akiwapa masindano, akiwapa uzi, washoneshone vitambara, wafume, watafuma watafuma, ikifika jioni kuchukua, akaangalia zile kazi walizofanya, akazifungua fungua, akamwambia hazikuswidi, kesho tutaanza tena. Basi hawaendelei mbele, wataanza kazi kwa bidii asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni atazifuruga furuga kazi zote zilizofanya. Sisi tutaanza na bidii Ramadhani ya kwanza, tunapofika mwisho mwisho tutazifuruga Ramadhani zote zilizopita. Masikitiko makubwa yatulazimu ndugu zangu, tuiage Ramadhani kwa ibada. Yule Bishrul Hafi alikuja akaambiwa kuna watu inna qauman yataabaduna Allah wa yatahajjaduna fi Ramadhan, kuna watu ibada zao tahajjudi zao ni Ramadhan tu. Bishrul Hafi akasema hao ni watu ambao hawajakielewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtume ametufunza kwamba kusimama na kufanya ibada ni mwaka mzima, sio Ramadhani peke yake. Ramadhani ulifanya zaidi, na siku nyingine endelea kama kawaida. Isiyo Ramadhani yaondoka, tahajjud nazo pia zimefanya nini? Zimeondoka. Ramadhani yaisha na ibadati pia zimeisha. Tuiage Ramadhani kwa ibada. Hili ni jambo la kwanza ambalo la tulazimu. Kwa hiyo tutafurahi ikiwa ile siku ya kwanza ya Eid tutakuja kuswali adhuhuri msikitini, tuone msikiti umejaa mwanzo mpaka mwisho, tutasema mashallah, watu waiaga Ramadhani kwa ibada. Tutafurahi Eid ya kwanza tukija katika msikiti salatu isha, tuone msikiti umejaa hapa mpaka kule, tutasema mashallah, Eid bado watu waiaga Ramadhani kwa ibada. Lakini siku ya Eid tukija dhuhuri safu ni nne, tukija isha safu mbili, tutajua kwamba tuko pale pale katika kuiaga Ramadhani kwa kuziondosha ibada na kuondosha twaa. Jambo la pili, ndugu zangu, katika Ramadhani wallahi hakuna anayeridhia kipindi cha swala kimpite. Hakuna. Mtu akikosa kipindi cha swala aona moyo wake umeenda mbio, mbona mimi sijakona kuswali? Akimbilia msikitini kwenda kutekeleza ibada. Ramadhani yaondoka, Swala. Tusiwe kama yule bwana aliyeonekana kwenye mswala haondoki, kila wakati yosali, alipoangaliwa baada ya muda haonekani. Kumbe alikuwa yuwasali kwa sababu atafuta kazi, ana makaratasi yake amepeleka ofisi fulani, sasa tutakupigia simu. Ile kusubiri kupigiwa simu ikawa kila wakati Allahu Akbar, ili simu akipigiwa hapo bwana ukubaliwa. Kwa hiyo swala zake na ibada zake ilikuwa kwa sababu kuna kazi. Alipopata ile kazi, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi swali kwa ajili ya kazi, na kazi tayari nishapata, niendelee na nini? Tunapoacha swala baada ya Ramadhani tunafanana na mtu kama huyo. Ni kama tumwambia Mwenyezi Mungu, Ramadhani tuliswali kwa sababu tumfunga, Ramadhani tuliswali kwa sababu tunataka pepo, tushaipata Lailatul Qadri ambayo ni khairu min alfi shahri, tuswali nini sasa? Hata nikafa mwaka huu na ibada za miaka 83, itakuwa tumeiaga Ramadhani makosa. Salla wa sama li amrin kana yatlubuhu falamma qada al-amra ma salla la salla wala sama. Aliswali na kufunga, kumbe kuna jambo alitaka, alipolipata hakuna swala wala hakuna swala. Jambo la tatu, tukienda haraka haraka. Jambo la tatu ambalo latulazimu ndugu yangu, saumu kwetu sisi ilikuwa ni kinga. Mtume ametuambia as-saumu junna. Unapoiacha saumu kinachokukinga ni kipi? Umefunga Ramadhani peke yake, baada ya Ramadhani hupati tena saumu sunna. Hebu tuambie zile fitna ambazo zilikuwa zikikufuata Ramadhani wazikimbia kwa sababu ya saumu. Mtu akikuletea maneno amwambia mimi ninafunga, ni fitna hiyo. Mtu akikusumbua mwambia ana saim. Baada ya Ramadhani kipi kitakachokukinga na kufunga? Hatufungi tena. Shekhe mmoja alimuuliza mwanafunzi wake, amwambia madha tafalu, utafanyaje mwanafunzi wangu atakapokujilia sheitani akaanza kukupa wasiwasi, akwambia fanya hivi, fanya hivi, maovu maovu, utafanyaje? Yule mwanafunzi akamwambia nitasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaondoka, akamwambia akirudi je? Sema nitapiga tena ya pili, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaondoka, akamwambia akirudi tena nitapiga tatu. Shekhe akamwambia utachoka, utakuwa kila akija piga a'udhu billahi tu iko moja utasema basi ninamrejesha mara zote, moja leo nimsikitikie, utamtii. Akamwambia kwani mwanafunzi wangu, lau mtu yupita katika shamba la wenyewe, katikati kuna njia, apita katika shamba kuna mbwa, akaanza kumfukuza mbwa wa mwenye shamba. Yule bwana akitaka asalimike na ule mbwa atafanyaje? Yule akamwambia atamfukuza, akamwambia akirudi atamfukuza tena, akirudi utachoka. Akamwambia mwenye shamba yule anayevuka katika shamba akitaka avuke salama asisumbuliwe na mbwa, ni yeye asimfukuze yule mbwa, bali ashikane na mwenye shamba, amwambie mimi nataka kupita hapa. Yule mwenye shamba akimshika mkono kwenda naye, huyo mbwa atakuja tena? Hakuna mambo ya kumfukuza na kupata tabu. Shikana na yule mwenye shamba, na shetani akikujilia usipate tabu ya a'udhu billah. Shikana na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu aliyemuumba huyo shetani, yeye ndo atakayekukinga naye. Ukipiga a'udhu billahi, a'udhu billahi na hujashikana na Mwenyezi Mungu, hakuna kitu utakuwa umefanya. Shikana kwanza na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, huyo shetani niondoshe. Yeye Mwenyezi Mungu atakuondoshea bila wewe kusumbuka kupiga maa'udhu billah. Wataka kufaulu baada ya Ramadhani, shikana na saumu za sunna kama namna ulivyoshikana nazo Ramadhani, saumu zikakuokoa, shikana nazo na baada ya Ramadhani zikakuokoa kadhalika. Jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, Ramadhani mashallah, qiyamul layl. Hata jana bado qiyamul layl zaendelea, na leo bado qiyamul layl zaendelea, mashallah, walillahi alhamd. Lakini qiyamul layl si Ramadhani peke yake, yatulazimu hata baada ya Ramadhani usiku tusimame. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa nini? Jibril alipomjilia Alimwambia Muhammad, ishi utakapoishi, fa innaka mayyit, mwisho wa kwisha utaingia kaburini. Pendana na utakayependana naye, mwisho wa kwisha mtafarikiana, kila mtu atakwenda kivyake. Na ujue anna sharafa almu'min, mu'min akitaka utukufu ni asimame usiku. Ukitaka utukufu, ukiingia nyumbani kwako hutambuliki kuwa umeingia, watoto hawajui kwamba wewe ni baba, wala mke hajui kwamba wewe ni mume. Simama usiku. Umepata cheo kikubwa, lakini hakuna anayekuheshimu katika lalo uko chini yako. Simama usiku. Usiku qiyamul layl ndio ambayo itakupa izza na itakupatia haiba katika uso wako. Iendelee mpaka baada ya Ramadhani. Yule mmoja Abu Yazid al-Bastami, tukimalizia hapa hapa tutakoma. Abu Yazid al-Bastami alipokuwa akisoma madrasa, amefika ya ayyuhal muzammilu qum al-laila illa qalila, akamfuata babake akamwambia, baba, madrasa leo tumesomeshwa ya ayyuhal muzammil, wewe uliojifunika funika, qum al-laila illa qalila, simama usiku ufanye ibada, muda mdogo katika usiku ndio ulale. Akamwambia baba, mbona sikuoni ukiamka usiku kufanya ibada? Baba akamwambia, mwanangu, huyo muzammil hapo umefasiri makosa, si mwenye kujifunika funika. Muzammil ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambiwa yeye usiku ainuke afanye ibada, muda mdogo ndio alale. Kwa hiyo umeelewa makosa mwanangu, huyo ni Mtume. Mtoto akamwambia baba, sawa. Akifika mwisho wa sura huko huko chuoni akafundishwa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Akamfuata babake tena akamwambia, baba, nimefika zingine sura ile ile zasema Mola wako ajua kwamba wewe wasimama usiku, ukipenda wasimama nusu ya usiku, ukipenda wasimama thuluthi ya usiku, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, na kuna kikundi katika wale walio pamoja na wewe Mtume Muhammad, wao pia nao husimama usiku. Akamwambia baba, wewe ni kikundi cha Mtume Muhammad ama si kikundi cha? Baba akamwambia mimi ni kikundi cha Mtume Muhammad. Akamwambia aya hiyo kwamba Mtume yusimama, kuna na kikundi chake pia kufanya nini? Kusimama. Baba akaona mwanangu huyu sasa hapa amenipata. Usiku akainuka kufanya ibada. Alipoinuka ameona mtoto wake na yeye ameinuka ataka kufanya ibada. Akamwambia mwanangu, urqud fa innaka saghirun, rudi mwanangu ukalale, wewe bado ni mdogo. Ule mtoto akamwambia baba, sawa, lakini mimi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akinifufua nitamwambia Mwenyezi Mungu, kabla hatuja kwenda mbele, nataka babangu aje hapa umuulize kwa nini nilipotaka kusimama usiku aliniambia lala, wewe bado ni mdogo, muulize kwanza. Baba alipoona hoja za mtoto wangu ni kubwa, akamwambia njoo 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 tuswali, njoo tuswali. Ikawa baba usiku haumpiti kwa ibada kwa ajili ya aya za Qur'ani ambazo ametanabahishwa na mtoto wake. Na sisi tusimame usiku, tufanye ibada nyakati zote, tumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kama anavyostahili kuabudiwa. Insha Allah, wakati umetuacha na bado tuna khutba ya Kiarabu hapa kwa ajili insha Allah tutakoma kwa hayo. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Rekodi kwa rekodi kuna alafu save na kuna.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.